Miezi ya hiyo mahindi lazima itimie ndio mahindi yaive, vinginevyo hakuna. Kwa hivyo hakuna shortcut ati nimeenda kwa pasa huyu, kwa pasa yule, mambo yataniendea nywe. Kama umeambiwa ni after 3 months, utasubiri 3 months. Kama umeambiwa ni 5 years, utasubiri 5 years. Kwa hivyo ukienda hilo kanisa pia utakaa pale. Baada ya kukaa, changamoto zenye uliziona hapo utaziona, utaamua kurudi ukae nyumbani. Ukiita makanisa ni waongo, lakini wewe ndio kaongo. Kwa hivyo ndugu yangu, nataka nikuulize swali na unijibu kistaarabu. Nikuulize swali baba, hii ni macho yako kama ni ya kwangu?
Ya kwangu.
Pua la kwangu la kwako?
Ya kwangu.
Mkono ni wa kwangu wa kwako? Dani hujasikia? Hii sikio la kwangu la kwako? Hii macho ishawaidanganya sikio?
Hapana. Bado.
Ati?
Bado haijadanganya.
Hii macho haijawahi danganya sikio?
Nadanganya mtu mwingine lakini si sikio.
Pigia sadaka makofi. Julius. Hebu njoo, labda Julius sasa jidanganya, njoo kidogo. Unajua kuna watu wana mambo ya maajabu. Unaweza kuja. Usikatae baba, njoo. Niulize tu swali baba yangu. Hii mkono ishaidanganya mguu? Eh?
Ishaidanganya.
Ishaidanganya. Si niliwaambia? Aje. Ilidanganya mkono, ilidanganyaje mguu? Ajui. We pia mkono ushaidanganya mguu?
Azi, bado.
Haiwezi. Hawa watu wanaelewana, si ndio? Kama ni kuiba wanaenda wote, na hakuna mwenye anaambia mwingine nimekudanganya. Hata akashikwa mkono utaambia mguu mbona umenifanya niende huko, si ndio? Nasema tu ni tamaa zangu, lakini viungo vimekubaliana, tuko so kwa hili tuko sote. Haleluya. Likienda kulewa kwa hili tuko sote. Kama ni mambo na dhambi nakwambia tuko sote. Kama ni kuriski nakwambia tuko sote. Havijawahi shukiana. Ndio maana Biblia inasema huyo mwenzako ni kiungo kwako. Ani unapomwona Julius chukulia ni kama pua. Sasa unapomdanganya ni kumaanisha wewe unajidanganyanga na viungo vyako. Kwa njia nyingine, mimi naweza kuwa ni mdomo, ndio maana naongea sana, ukasema pasa ni wa maana, lakini ikawa ndani ndio miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu simama nikuambie kitu, nyie hamjanielewa na si ati namweka hiyo nafasi. Mimi napiga mdomo sana, lakini huyu ndugu yangu akawa ndio miguu. Haleluya. Nikitaka kwenda mara ninaambia mzee, chukua shilingi 50 uende. Nani amenifikisha huko? Nani amenibeba? Ni kiungo, si ndio? Wakati mwingine tukifanya hapa shughuli anasema mzee tulia, kazi nipe dakika 2 tu uniwekee maji, napendange kukula, na anafanya tu. Ni kiungo, sio kiungo. Kwa hivyo kama huyu ndugu yangu na huyu tutaishi kwa njia ya upendo, ya kwamba nikimdanganya huyu ni kama kiungo, tutaishi katika upendo. Lakini kwa nini unamdanganya mwingine? Ni kwa sababu unamuona sio kiungo kwako, yaani sio part of Jesus. Wacha nitumie hivi, angalia tumfanye hivi. Si vizuri kumfananisha Yesu, lakini tuchukulie hii chupa. Yesu ako kama, tuchukulie kama ufalme wa mbinguni ndio hivi. Anasema kwamba nyinyi ndio viungo vyangu. Yeye ni sisi ndio viungo vya Kristo. Sasa ananichukulia kama mimi kwake, labda ameniweka mdomo. Kwa Julius kwake amemweka kama tumbo. Kwa Yesu Kristo, kwa huyu bwana labda amemweka kama masikio. Kwa Yesu Kristo labda huyu amemweka kama nywele. Kwa Yesu Kristo huyu amemweka sijui kama nini? Pua. Sasa wote tukiungana pamoja ndio tunauleta mwili wa nani? Sasa huyu mmoja akitoka, si atakuwa amelemaa? Si kutakuwa na udhaifu? Udhaifu huko kama hauko. Ndio maana kwa njia nyingine, wakati vyombo si ati Lucas akiweka ati ni full set, bado tuna ulema, tunahitaji hii, tunahitaji hii, tunahitaji hii, tunahitaji hii, tunahitaji ile ngoma, tunahitaji ile tarumbeta, tunahitaji siriri, tunahitaji ririri, tunahitaji nani? Tunahitaji hiyo yote zikiwekwa ndio tutakuwa complete. Sasa muziki ukipiga hata bila kuimba, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nyinyi mnarudia tu Bwana, si lazima muimbaji aimbe, maana vyombo vinafanya nini? Vinaimba. Haleluya, haleluya. Kuna mtu hajaelewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo naposema viungo vya Kristo, ndugu yangu, unapotembea ukutana na mtu pale tauni, ukutana na mtu pale kwa gari, ni kiungo cha Kristo, wacha kumsema vibaya. Kuna wengine mnawaibia kwa sababu umempata kwa daru, unasema wacha nimpige mafuriuku. Nani anajua mafuriuku? Nani unajua mafuriuku? Mafuriuku yani kumdanganya. Kumchapa vigembe. Kumdanganya mtu muibie inaitwaje? Kumzengua ama kumgwarusa ama kumgwara, si ndio? Nasema wewe unataka kumgwara, si ndio? Lugha inatumikanga aje ya kugwara?
Kumkoni.
Kama wewe ni kiungo cha Kristo. Sasa mahali penye wewe watu wanakosanianga ni hapa. Hebu nyosha mkono nikwambie kama nataka unielewe. Wakati jana mimi naenda kuhubiri pale, nilikuwa nataka kusoma kitabu. Unaweza enda mahali ukaona kwamba sisi dini yetu, sema dini yetu, sema kanisa yetu, sema maombi yetu, sema pasta wetu. Unakosea kwa sababu nikwambie kitu, tukifika mbinguni hakuna cha dini yetu, inakuwa Yesu ndio dini, si ndio? Na wewe ni kiungo kwa nani? Kwa Yesu. Sasa ukifika pale unaenda unajoin mahali kiungo chako kiko. Alafu nakutana ule enemy wako ambaye ulikuwa unamuona hata huwezi kumsalamia, ako upande huo wa kiungo, mtafanyaje? Ndio maana nimeuliza, ushaona viungo vinapigana? Ushaona mapua inaambia mdomo, wewe kwanza una mapua mabaya. Babangu, ushasikia masikio inaambia mapua inaambia masikio kwamba wewe kwanza ni mpana sana. Wewe ushasikia macho? Acha kucheka, mnacheka nini? Ushasikia macho inaambia mdomo kwanza meno yako ni mikubwa mikubwa? Ushawaisikia? Na nyinyi wale mnapata ujasiri wa kutusi watu, mnautoa wapi ujasiri? Na hiyo mwenye unaona macho makubwa makubwa, mtu kama mimi mwenye napua kubwa na kichwa kubwa, unasema ai, pasa naye na kichwa chake ndio niko upande wa Yesu, upande huu. Utasema si join hiyo mwili ama ndio nani? Tunafaa kuishi tukijua sisi ni familia katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inanifanya wakati mwingine kuishi kwa hofu na kusema nasubiri kuingia katika patakatifu pa Yesu, mahali ambako mimi ni kiungo, yule mwenzangu pale ni kiungo, yule mwenzangu pale ni kiungo, na vyote vinakuwa na akatumia lugha moja akasema, hamuoni mwili vile iko na viungo vingi, lakini viungo ambavyo havina maana vinapewa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niulize tu swali, mke wa Dani simama. Usikatae mama, simama. Bibi ya Comfort simama. Simameni tu, dada yangu pia simama. Wewe simama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka mkuje Monday hapa, Sunday kama mmenyoa. Pigeni makofi maana wamekubali. Are you ready? Comfort, are you ready for that? Wewe nawe unasemaje? Usinyoe, nilikuwa nakutisha tu kwa sababu kaa chini. Nilikuwa natoa msemo kwamba unaona vile wamesonga, si ndio? Umeona vile wamesonga? Unajua hizi nywele hata ukazinyoa hazikuwe tu fupi, hakuna kitu zitapotea. Lakini ukizikata zinaanza kuuliza, kwani unanichukuliaje? Kwani mimi si wa maana? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama unanidharau, si ndio? Inabidi niambia sawa basi nimesikia mama nitakusonga. Ndio unaona mtu anasonga hata kama zinakaa kama za morini za shule hizi. Salamie tu. Na ukimuuliza umesonga, atakwambia nimesonga, hazikai kama za Promise, kana kwamba ni porini. Hallelujah. Anasikia raha tu. Wanazisonga. Ni nini? Waangalie kwa makucha. Hii viungo havina maana lakini vinakula pesa. Kuna juzi huyu alikuwa anatengeneza mtu. Anatoa matakataka, sijui alitoa 700, nikamwambia kumtoa mtu. Ilikuwa ni 700. Vinataka heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Na vile vinatembea vinataka hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi kumekuja msichana mmoja anafanyanga kazi I think ni Canada. Alikuja hapa juzi. Tuombe naye. Sasa alivyokuwa anafanya kazi hizi kobe Zilikuwa zinakaa kama manyoya ya farasi, akiangalia hivi mpaka akawa ananichanganya pia na mimi. Akifungua pia mimi nafuata hizo kobe juu. Nikajiuliza kama mimi pasa nachanganyikiwa na mtu wa kawaida inakuwaje? Piga sadaka makofi, haleluya. Ni nini, ni kobe ama nini? Kohozi, kobe. Piga sadaka. Hapa hivi. Hapa hivi. Nilikuwa namuombea. Na alikuwa na mapepo mengi sana. Sasa nikaa najiuliza, kwani hawezi tu kutosheka na hizo zake ziko ndefu. Sasa akifunga hivi macho kama zinashikana, akifungua hivi. Sasa mimi nazifuata, akifanya hivi nazifuata hizo. Hizi nazo ni sigino gani hii sasa? Haleluya. Vinataka heshima. Unajua wewe uko hivyo kwa sababu huna chochote. Ndio maana unasema hivyo. Lakini Mungu akikuinua saa hii, wengine mko hapa. Mtaweka, na hiyo tu inakubalika. Ni vile tu maisha inakuweka kwa kona, inabidi tu uachane na, si ni ukweli? Usianze kusema ati mimi na ni si sinanga. Kuna wengine huwa naambia watu usiwahi sema wewe ni mwizi kama hujawahi simamia pesa nyingi na ukuwe mwaminifu. Simamia pesa ndio uniambie wewe ni mimi si mwizi. Lakini wewe mwenyewe unapata 200 tu. Hata hujawahi achia mahali kuna pesa. Achia mahali kuna pesa zinashuka kila siku, zinapita tu, unapeana zote. Unarudi nyumbani unalala njaa. Niamini wewe si mwizi. Haleluya. Pigia sadaka makofi na useme amen. Halo. Sema hivi, fanya hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo si ati yule mdada mnafaa kumlaumu. Mwache mtoto wenyewe ana pesa yake, acha azitumie vile anataka, na viungo vinataka kuheshimiwa. Kwa hivyo kukutana na watu wamechukua meno wameweka huko kwa kanani. Ni kwa meno, wacha kuwajaji sana, waambie ni mapepo nini, weka tu, lakini ujue kwamba ni viungo pia. Meno inasema mimi si wasima tu, pia unaweza kunifanyia kitu kingine tofauti na hiyo. Sio tu watu wakati wa sima ndio unanihitaji, wakati wa nyama unanihitaji, wakati wa kung'ang'ana na mifupa unanihitaji. Wewe umeniweka tu uko ndani, nafungukanga tu saa ya kukula. Sasa naamua, anataka naye heshima, anaamua. Sasa utamwona kila saa kikaa kote. Pigia sadaka makofi, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kwa hivyo kila viungo vinataka heshima. Nimaanisha heshima namna gani? Yule mtu unaishi naye anataka kuheshimika hata kama ni hafupi. Hakuna mtu hajanielewa jamani. Hata kama nyumba anaishi ndani, analala kwa gunia, anataka tu heshima yake kama yeye. Kuna mtu amenielewa vizuri? Usianze kuambia watu anaringa na ana nini, anajifanya. Hapana, huyo ndio mwanadamu. Kama kucha haina kitu na anataka heshima, pea mwenzako heshima hata kama unaona ni kitu dhaifu, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kuanzia leo, watoto wa shule, hata wale watoto ambao wazazi wao hawalipangi school fees, msiwacheke, wapeeni heshima kama binadamu wa kawaida. Hata kama mtu ameisha anazoekea kwa nyumba hajaoleka, mupe heshima kama mama, maana anastahili heshima. Hata kama mtu, unajua kuna watu wanadharau, ndio maana nasema hivyo. Ama nasema urongo? Kuna wakati mwingine hata ukienda pale njiani, kuna kanisa lingine siwezi kulitaja. Hiyo kanisa linajionanga hilo ndio limebeba utakatifu, nani hilo ndio liko, yani hilo ndio liko. Ukiliongelea wale washirika vile wanaongea, unajua kwetu yani nyinyi yani ni kama matakataka. Mnafanya makosa. Hii matakataka wakati mwingine itakuwa iwashangaze siku moja. Kuanzia leo nyinyi msiseme kanisa yetu, sema sisi tunamuomba Yesu, tunampenda Yesu. Na hata nyinyi pamoja na madhaifu yenu tunafanya nini? Tunawapenda. Pamoja na specialist, inaitwa specialist ama inaitwaje? Uspecial wenyu bado tunawapenda. Na mkipata wadhaifu zaidi tena bado mfanye nini? Mwapende. Naomba hiyo roho iwaingie katika jina la Yesu. Hizi dharau ndogo ndogo mko nazo zikufe katika jina la Yesu. Hizi dharau za kuona watu wengine hawafai ziondoke ndani mwenyu. Hizo dharau za kwanza kutukana kila siku anakula sima jioni sima zikuondoke. Hizo michele unakula na mipilao na mapiza usifikire ndio umefika mbinguni. Unaenda chooni na unakunywa tu choo kama watu wengine. Wacha ujinga wako hiyo. Haleluya. Wacha kujiona ati mimi nina sura baby face, ati wengine wana sura zinakaa kama sio waliomba jana. Wewe una ujinga, hakuna mtu alijiumba. Na hiyo sura mbaya Mungu aliumba. Na wacha nikuambie, uende hiyo sura mbaya mbele za Mungu ina metameta yako ni maniekinies. Piga makofi mahali uliko. Kuna wengine hata kama mmeoana mnaanza kusema waendani. Wewe ulitaka waendane waende wapi?
Pelekeni ujinga huko. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwaendani. Nani alikwambia waendani? Hiyo ujinga sitaki kusikia kwa nyinyi. Wewe, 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 wewe. Halo? Jipigie makofi maana umebadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanabadilisha tabia ama wabadilishi? Kale kakitu kana kusumbua ndani yako, kana kuona wewe ni wa maana, unakang'oa. Unakang'oa. Ukienda kwa matatu watu unataka ukae tu siti ya mbele. Hata kama mbele sikai, nitangoja gari nyingine. Naomba gari zikuache zote. Ukae mpaka juzi, ngoja ununue lako urini. Kuna mwingine juzi mimi niko pale, nimekaa pale mbele, niambia siwezi nikakaa nyuma, mwambie huyu ashuke. Nikamwambia sikia. We ni mchinga, nilimwambia hivyo, we ni mchinga sana. Nikamwambia wewe dereva, nikamwambia kwani yeye mwambie ati hebu msonge hapo, wewe dereva acha ujinga. Unajua mimi nikaweka sumu kwa watu. Kwani yeye anajiona nani hapa, tutashuka wote. Watu watasema ukishuka hata mimi nashuka na madharau. Akasema si muende. Na mwenyewe anakula mibolgam kana kwamba ujui tu unapenda nini kukaa mbele ya gari. Hata ajali ikifanyika wewe ndio unafanyika chapati. Afadhali ukae huko nyuma unapenda mbele. Mimi mwenyewe nakaa naomba Mungu nitafika, maana ikilima imenivunja miguu hata kama nimebahatisha bahati mbaya. Unajua hivyo? Kwa gari kaa katikati, wacha kukimbilia nyuma na mbele. Nyuma unaweza kulipuliwa huko. Gari kakukonga nyuma venye ilitukonga tukitoka Saliga. Karibu ining'oe kisogo huko. Haleluya. Yesu tu alishikilia tu, haikunifikia. Mbele unapenda ati mbele tufike haraka, utafika mbinguni mapema. Haleluya. Simaanishi utakufa na ajali, lakini lazima tu expectation vitu kama hizo, si ndio? Usipende kwa katikati hapa hapo, kwa siti hapo. Kwa dereva unakaa hapo. Unangojeanga hapo. Mimi naheshimu tu kama mama ni mjamzito ama mama rika, mama madime hawa wazee. Nikija anasema labda afya yake ni si ni ukweli. Namwambia mama njoo ukae. Ama kuna wengine anaweza kuambia nikikaa nyuma nasikia kufanya nini? Kutapika. Unamwambia ni sawa njoo. Hiyo inaeleweka. Mtu kama Pastor Wellington akikaa nyuma anatapika. Sasa namwambia tu njoo ukae. Lakini wewe umekuja ati hebu mwambie yeye nipishe. Mimi unanifanyia hivi. Peleka ujinga huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani mimi nalipa makaratasi? Halo. Siku nyingine naenda bara, tunakatanga magari. Nakata siti ya mbele. Unakuja sasa mimi napandia Changamwe, napata mtu amekaa hapo na familia hapo. Mimi niko na testimony, naambia we vipi bro? Kaa huko nyumba. Bwana gari ni moja, kakae nyuma. Nikamwambia ulikata siti namba ngapi? Usiletee wazimu. Usijaribu kuleta wazimu. Ati gari ni moja. Siwezi uende huko. Huko nyuma najua unarushwanga. Kuru, nani aenda arukishwe? Kuru, kitambo fike bara huku kumetaka kukatika. Unasikia nguru, mpaka unaambia dereva, hauoni bumps nani? Mimi mwenyewe nimetaka kiti mbele, niambia utahama. Ambia dereva nishukishe nirudishie pesa yangu. Toe hii mtu wako. Na hiyo mtu anaongea matusi. Hey, usilete wenyewe hamna magari. Mwambie afadhali mimi sina, nimepanda la kukodi. Na wewe mwenye unalo unafanya nini huko? Watu wakacheka. Nimebadilisha, mimi si pasa, sina kola, nani anajua kama ni pasa? Twende nalo. Haleluya. Halo, lakini hiyo si madharau, usinipande kichwani bwana. Mambo mengine si ya kuokofu, mambo mengine watu watakufanya vibaya bwana. Hata kupiga chafu mgeuzie, utakuwa unapigwa tu makofi tu, unageuza, unapigwa unageuza. Wakati mwingine pia unaambia no, enough is enough, tulia bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. But don't dharau mtu. Pepo la kudharau watu ndio linaleta watu maskini. Watu tungekuwa tuko juu. Mimi mwenyewe nakumbuka nikikuja Kanaola, badala nihubiri injili ya kwenda mbinguni, mapasa wengine, Mungu akaanza kunitandika pole pole, nikaanza kujua kumbe naweza kaa kama mapasa. Nikamwambia Yesu nisamee, nirudishe hapo juu. Yes, mimi nakubali mapasa wote ni wa Mungu, acha madharau Samuel. Haleluya. Mnakumbuka nilikuwa nahubiri hivyo? Siku hizi mnasikia nikihubiri hivyo kweli? Nilichunwa masikio, nikaambia hawa ni watu wangu, nasikia hata kama kuja twende. Nikagongeshwa kwa ukuta, nikagongeshwa, niambia nimesikia baba yangu. From today I surrender. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu tu nina manipulate ya vijana, si ati na wadharau ati hawajui kupiga keyboard asema ana madharau pasa na kumanipulate bwana. Inuka bwana. Changamka nani? Kasirika sana ukuje ufanye maneno mpaka nikae chini bwana, nikubariki. Si ndio? Si ndio bwana? Wakati mwingine nyanya yangu alikuanga mkimkosea anakufukuza mbio. Sasa anakufuata bwana na kuni. Unaona jiwe limepita vup.
Yaani linapita tu kwa sikio unasema huyu nyanya ana roho ya huruma huyu. Huyu nyanya ni kama alikuwa anataka kuniua nini. Sasa ulikuwa hata akikosea ukianza kukimbia unasema jiwe linakuja soda. Sasa nilipofika mtu mzima akasema kwani mimi ni mjinga, nilikuwa narusha kando. Nilikuwa siwezi kukulenga direct na kulenga kukuonesha na kutisha. Kumbe mama nyanya alikuwa ananitisha bwana. Na mimi sasa watu wao umeepa, kumbe amelenga tu kando makusudi ili uone lingekulima. Kwa hiyo anakuuzia uoga paka bwana, kama unasikia umekosea nyanya, unasikia kutubu before ufike. Haleluya. Unasikia kutubu. Wale watoto ambao, lakini kuna mwingine hapa anazikula kuzikula, lakini haina shida. Kwa leo tu mambo yatakuwa sawa. Haleluya. Wale ambao mmelelewa bila fimbo, shukuruni Mungu. Wale ambao mnaita dadi utakula chips, dadi akiacha, naona wengine wanasema ati wacha akaya kupige, hatalia asipokupiga. Wapigie makofi. Wale ambao mnalea watoto, mgeni ameingia, nyama kubwa, anasema mama nataka hino. Mama hii, ambia baba si ukule, mama hii, basi kula, mama kula. Anakula, anakula. Baba mama nataka hii ya mgeni. Hebu jipigieni makofi, mmelelewa vizuri. Haleluya. Hey. Sisi mgeni alikuwa akiingia, kuna macho ya mzazi akikuangalia hivi. Halo. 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 Unatoka nje bila kuambiwa toka. Unaambia kuja huku, unasema we, unanitafutia kesi, nimeshiba. Lakini huko minyoo inafanya tu korrrr, unasema jamani ungejua. Bwana Yesu apewe sifa. Jipigie sadaka makofi mahali uliko. Haleluya. Acha madharau. Wacha nimalizie tuende nyumbani tuombe na watu. Inasema hivi, ili katika zamani zinazokuja. Nimefika wapi? Wacha nisome sita. Ni kama nimesoma tofauti. Ngoja ngoja. Nilisoma vibaya. Okay. Muwe na ati msiwe ama muwe na hasira. Hebu soma wewe. Muwe na hasira ila muwe na hasira ila msitende. Pigia sadaka makofi. Unajua kuna siku tulikosana na huyu jamaa hapa, ni vile tu hakusema tulikosana. Anasema tu nilikuwa nimehama kanisa kidogo. Sasa akasema lakini hakusema kilichofanya. Tuligongana. Nikamwambia wewe usinipande kichwani unajua. Akaniambia sasa wewe, akajifanya hata anaongea na simu. Halo. Nikasema jifanyisha tu, mimi najua unafanya calculator ndio uniondokee, nimejamu. Na mimi zangu zilikuwa zishanifika hapa. Zimeinama hapo namwangalia kana kwamba sijaokoka. Sasa sababu mshajaokoka. Unaona vile ameniangalia. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Nikazuia nisitende dhambi. Haleluya. Pigia sadaka makofi. Baba, hata ya hasira yako naikubali lakini ulijizuia usitende nini? Dhambi. Pigia sadaka makofi. Siku moja huyu tumeenda naye tukakosana. Amefanya hivi mdomo. Julius. Nikajua hapa iko imeanza kuwaka ready, nikisumbua sana inaweza lipuka, ninaweza lipuka na mimi. Na nikatulia tu kando. Uwe na hasira lakini msitende dhambi. Ikitokea wakati mwingine mtu amekasirika, muunderstand, usiseme mtu ana hasira. Unaweza kuwa na hasira lakini jizuie usifanye mambo. Bwana anaweza kukuchiti dada yangu. Na wewe usiseme mimi ananifanyia hivi, ananifanyia hivi na mimi juzi natongozwa. Hajui tu. Kwanza namletea lale hapo kwangu. Usitende dhambi. Piga sadaka makofi. Kwa hivyo leo hii ukikaa na watu ambao wameokoka, wamama na watu wa Mungu, mwana amekasirika usishangae. Mtu ameokoka na mbona ana hasira? No, hasira inakubaliwa uwe nayo lakini usitende nini? Kwa njia nyingine, yani usiache hasira ikae milele. Kwa kama Dani baada akasirika pia akasema, ingo ni ingo, hapa ni baba yangu, acha tu niende niongee naye. Ndugu yangu, Mungu akubariki, ulifanya vizuri. Pigia sadaka makofi.